Suala lake yuwauliza kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuelezea kuhusu alipokwenda Isra na Miaraji, alioneshwa pepo, akaoneshwa na moto, na akaambiwa kwamba hii pepo imewekwa kwa wale watakao kufanya mema watatiwa peponi, na wale watakao kufanya mabaya, watakao kufanya mema watatiwa peponi, na wale watakao kufanya mabaya watatiwa wapi? Motoni. Sasa suala lake ni hili, hivi sasa tuambiwa kuna na adhabu ya kaburi, kuna na starehe ya kaburi, si ndio? Sasa afao hutiwa peponi ikiwa ni mwema, au hutiwa motoni ikiwa ni mbaya, na kuna kupita kaburini, si ndio? Namna hiyo. Wajua kaburini ni marhala yaitwa barzakh, bainahuma barzakhun la yabghiyan. Barzakh ni marhala kabla ya hisabu, na hii barzakh ni marhala ya baada ya mja kutoka katika dunia mpaka kufufuliwa, mpaka hapo wanufikha fi suri fasaika man fi samawati thumma nufikha fihi ukhra fa idha hum qiyamun yanzurun. Sasa hii barzakh ni moja ya kwenda kuoneshwa wewe namna ya utakavyoneemeshwa. Najua hakuna kitu kizuri kama wewe wataka kupewa mazuri ukawa huoneshwa, umeona nyumba yako itakuwa namna hii, hapa ndipo patakapokuwa sitting room, hapa. Hii huburudisha sana roho. Na wewe huyapekwa jela, uambiwe ona hapa ndipo utakapofungwa wewe, hapa he, wale hukuwa kabla ya kufikia wakati wa kufa, au sio? Yaani wewe wamekutukua garini, umeenda kupekwa shimo la tewa, huoneshwa pale, umeona hapa wewe utapelekwa chumba chako ni hichi, umeona na hawa, umeona na mbu, umeona ukutani mbu alivyo, na kunguni umeona kwenye godoro. He, yaani ile ni adhabu kabla hujaingia kwenye ile adhabu. Sasa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia wewe uweko mahala wastareheshwa na waona sehemu ya kustarehesha kabla hujafika ile sehemu ya kustareheshwa. Na ndio Mtume swalla sallam akatwambia, alqabru imma rawdatun min riyadhil janna wa imma hufarun min hufarin nar, nasallallahu salamata wal afia. Kaburi ima ni bustani katika mabustani ya peponi, wa imma hufarun min hufari jahannam, ama ni moto, ni mashimo ya moto katika moto wa jahannam. Na maana yule ambaye kwamba Mwenyezi Mungu amemjalia innal abrara la fi naim wa innal fujara la fi jahim, atakayekuwa yeye uko naim, yeye uko kaburini na kaburini, yani uko katika marhala ya kaburini, haimaanishi sasa amezama baharini hakuzikwa, ni ile marhala ya kaburini. Wajua siku zote Mwenyezi Mungu huelezea kitu, haimaanishi lazima upitie kile kitu, lakini huwezi wewe kuweza kumfahamisha mtu ila kwa kupitia kitu, kwamba kawaida anayekufa huzikwa kwenye kaburi. Kwa hiyo waneemeshwa kupitia kaburini, haimaanishi kwamba lau utakuwa huko kaburini Mwenyezi Mungu hawezi kukuneemesha, lau utakuwa huko kaburini Mwenyezi Mungu hawezi kukuadhibu. Lakini ni maelezo kwamba wewe tutaweza vipi kukuelezea lile wewe ulijualo. Wewe wajua watu kawaida huzikwa wapi? Kwenye matumbo ya tewa, kwenye matumbo ya papa, kwenye matumbo ya simba, kwenye matumbo ya nyoka. Kwamba kawaida mtu afae huzikwa wapi? Kaburini. Kwa hiyo sisi tutaelezea marhala ya yale ambayo kwamba wewe wajua baada ya mtu kuondoka huwekwa kwenye kaburini. Hiyo kaburini atakayokuwekwa imma atakuwa ni abrar, na akiwa ni abrar, innal abrara la fi naim. Nini naim? Rawdhatun min riyadhil janna. Ima atakuwa si mwema, Atakuwa ni fujar. Wa innal fujara lafi, na maadamu uko kwenye fujar ni jahim, atakuwa fi sijini huyo. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika Qur'ani, annaru yu'radhuna 'alaiha, moto huoneshwa wale watu waovu, ule Firauni na kaumu zake, moto huone fanywa ardhi. Ardhi ni kule kuja kuoneshwa, hii ndio sehemu ya adhabu. Wa yauma alqiyamati, na siku ya Kiyama, adkhilu ala firauna ashaddal adhab. Manake hii adhabu wanaoipata hapa kaburini ni chache. Sasa Firauni uko museum, ulazinganga pale pale. Hata nakumbuka nilipokwenda Masri, jamaa aliniambia bwana, kesho tutaenda kumwangalia Firauni. Naambia mimi tuende kesho kumwangalia Nabii Allah Musa, naambia tukamwangalia Firauni. Watu waenda kuangalia wema, mimi naenda kunipaka kuangalia waovu. Firauni mwata ataangaliwa na Firauni wendani wake. Mimi kwenda kuangalia watu wema, wewe nipeke mahala pa watu wema, mtaka kunipotezea wakati tu nikamwangalia Firauni. Sasa bana kumwangalia Firauni, kwani mlisikia na mimi na kiburi ngani pa ala kulli hal, hatunene enda kumwangalia Firauni na yeye. Ah ah. Unajua mimi saa ingine upenda tu nifanye dhihaka na ule anayezungumza na mimi, lakini usiseme ukaenda Masri ukaogopa, ustadhi amesema Firauni ataangaliwa na Firauni mwendani wake, kwa hiyo enda kumwangalia Firauni na yeye ni nani? Ah ah, sikujasema hilo, nenda kumwangalia, ila mimi sikuona umuhimu wa kwenda kumwangalia Firauni. Sasa Firauni yuko kwenye museum, mewekewa na maesi, hana zinganga hey! Hata ule atiwa kwenye cold store kule akafanywa kama samaki wa barafu, wale maiti waliowekwa kwenye nini mochari, wewe ukiwaona utaona wameganda, lakini huchomeka kweli ukiomba kuchomeka. Na sallallahu salama wal afia. Na lau Mwenyezi Mungu ataonesha ile upawa yake ule moto, zile cold store zote zitalepuka. Lakini Mwenyezi Mungu hata waone ankaa kwenye barafu makini, hana shida, shida tele. Kwa hiyo pepo iko na pepo haitoanza watu kuingia kama peponi ila baada ya hisabu. Sasa hivi ni wewe kuweza kuoneshwa, wewe uko ni kama nimekwambia sasa hivi wewe unataka kusafiri, mtu akakupigia simu, uncle, nasikia waja hoteli yako tumkubukia hii hapa, umeona hii hapa ndo rumu yako, na hii ndo sijui nini, na hii ndo swimming pool. Basi wewe hujaenda waona nini raha. Angalia hoteli yako hii Clock Tower Maka hii, hata ukiwa kwa hapa juu waona kama waswali ndani ya Alkaba, ona raha. Lakini wewe ndo Maka utashukia wa si usikia tu utaywa hoko, utakuwa wendao tu, lakini si kama ule endao anajua pa kushukia ni wapi, distance ni au sio? Sasa na wewe ukiingia kaburini tu tayari sasa waoneshwa, umeona, umeona, umeona. Na wale ule enda usaluni yao waoneshwa wale hurleni wako, enda usaluni ule, siku ya pili atakwenda huyu, siku ya tatu huyu, ile wewe uyapendayo, yale uyapendayo wewe huoneshwa pale, basi wewe uona kama fana alayki kufa, hakuna break. Umenifahamu? Sikia raha sana. Naam, kuna mwenye